الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kipindi kilichopita tulifungua maudhui katika kujikumbusha makosa tunayoyafanya wenye kusali. Tulifungua maudhui juu ya habari juu akhta'i almusallina fi salati aljum'ah, mkusanyiko wa makosa wanayoyafanya wenye kusali ndani ya sala ya Ijumaa, wa tashdidi fi haqqi man tarakaha, na kuweka mkazo mkubwa katika kubainisha haki ya mwenye kuiacha sala ya Ijumaa. Tulipoifungua maudhui hii kwa baadhi ya watu wenye vitabu vya Akhtaul Musallina, Alqaulul Mubin fi Akhtail Musallin, baadhi yao kidogo walisikitika ya kwamba hawakuona ukurasa huu ndaika sana, na mimi nilighafilika kutaja niko wapi katika nambari ya ukurasa. Kwa hivyo narejea tena kwenye ufunguzi wa habari hii, na kwa wale waliobahatika kuona vitabu Alqaulul Mubin fi Akhta'i Almusallin, wafungue kwenye ukurasa nambari 313. Hapo ndipo ilipoanza maudhui hii 313. Katika ukurasa huu nambari 313, kwanza na tamhidi, uongozi maalum katika hicho ambacho tutakigundua kwenye makosa yanayofanywa ndani ya sala ya Ijumaa, jumla ya makosa mbalimbali kuanzia mahudhurio, matayarisho na hivi na hivi, wakati wa kusali na baada ya kusali Ijumaa. Na ndani yake kuna mkazo maalum umewekwa fi haqi man tarakaha, katika kubainisha haki ya mwenye kuacha kusali Ijumaa.
Tamhidi hii inatupa ndani yake tutasoma habari gani? Kwanza tutakuwa katika sehemu ya mwanzo, takhallafa alafun, wamekwenda kinyume maelfu, fi mashahidi kurati alqadam, duniani leo mambo yalivyo, katika kushuhudia michezo kama vile mapambano ya mpira wa miguu, wamekwenda kinyume, hawaswali an salati aljumaa, sala ya Ijumaa. Kushuhudia mapambano ya mpira miguu kumewafanya maelfu ya Waislamu wasishuhudie sala ya Ijumaa, na wanadhani kwamba wanacho kipengele cha kukitumia kwamba wao labda ni wasafiri, kwamba wao labda ni hivi. Hayo mambo ya safari bwana hayakuja kwa michezo, yamekuja katika mambo mengine kabisa. Ni kweli kabisa, msafir umeondoka wajibu wa kusali Ijumaa, akitaka mwenyewe ndiyo, lakini wajibu hana tena, bali yeye wajibu wake ni kusali dhuhuri. Ni kweli kabisa. Lakini safari yenyewe safari gani? Iwe mtu basi anacheza tu, na wengine ni washuhudiaji tu, watazamaji tu, halafu fardhi sala ya Ijumaa ianguke? Haianguki, iko pale pale. Hiyo ni sehemu ya mwanzo katika mambo ambayo tutayazungumza kwenye maudhui hii. Takhallafa harasul muluki, pia vile vile wamekaa nyuma hawaswali watu waliopata nafasi katika maisha yao, wameajiriwa, kazi zao zinakwenda kwamba wao ni walinzi wa wafalme. Hawa ni mabodyguard, nao vile vile wanakosa kuswali Ijumaa, wanalinda wafalme wa salatini, yani watawala kwa ufupi. Huwa na walinzi maalum, walinzi wa mwili. Walinzi wale pengine ni Waislamu, basi wanakuwa hawasali Ijumaa. An salata wa wuqufuhum, na kusimama kwao ala abwabi almasjidi, la kusikitisha zaidi, wanabaki katika milango ya msikiti nje, hamili silah, huku wakiwa wamebeba silaha, hirasatan alaihim, silaha hizo ni kuwalinda wafalme ambao wameingia msikitini kusali Ijumaa, walinzi wasali Ijumaa na wamebaki kwenye milango ya msikiti. Hii ni hasara kubwa, bali ni kosa kubwa, atapata tabu mtu siku ya Kiyama. Na kama ataweka hoja kwamba nilikuwa nikimlinda bwana mkubwa, basi bwana mkubwa zaidi ni Allah, ambaye yeye amefaradhisha sala ya Ijumaa na akataka waumini kwa kuwaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, wakati inapotangaziwa swala katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillahi, kimbilieni basi katika utajo wa Mwenyezi Mungu, wadharu al-bai'a, na muache mambo ya bei. Hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametaja bei, dhikrul juz'i wa iradatul kulli, ametaja sehemu ya mambo ya wachwayo na amekusudia mambo yote ya wachwe. Kishafika mtu mpaka msikitini, anamlinda mtu ambaye yuko ndani na swali, anamlinda yeye haswali. Sasa kama angelikuwa si Muislamu hapo basi yangezungumza mambo mengine, lakini aliyefika msikitini ni Muislamu. Hilo ni kosa ambalo tutakuwa tukilizungumza katika maudhui hii ya Jumaa akhta'i almusallina fi salati aljumaa wa tashdidi, na kutilia mkazo fi haqi man tarakaha, katika haki ya mwenye kuacha kuisali swala hiyo ya Ijumaa. Takhallaf alarusu, si hao tu bali wameacha kusali Ijumaa maarusi nao vile vile. Sababu kubwa iliyowaachisha ni kwamba siku ile mtu kaoa na yuko kwenye fungati ya harusi. Kwa hivyo yule mwanamke angalau anayo dharura, si wajibu kwake kwenda kusali Ijumaa. Lakini mwanamume Hiyo sababu ya harusi siyo sababu inayokubalika kisheria kwamba asende kusali Ijumaa. Wajibu wa Ijumaa hauanguki kwamba yeye yuko kwenye fungati ya harusi. Hayo tutayaona vile vile ndani yake katika maudhui hii. Takhallafa al-arusu an salati al-jumu'ati wal jamaati, wameacha maarusi kuhusu swala ya Ijumaa na swala nyingine mbalimbali za jamaa vile vile, hawendi siku zile wakati wao ni maarusi. Ni kosa kubwa katika dini hiyo. Hiyo dini ndio ilokuamrisha kuoa. Ulipooa ulioa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, na huyo Mwenyezi Mungu ndio aliyeweka baada ya imani yako ya shahada tu ipatikane ibada ya sala na mambo mengine baadaye. Baada ya kutamka shahada tu, jambo lifuatialo pale ni kusali. Hakuna swala, basi shahada vile vile ni ya uongo, shahada ni ya maskhara, shahada ni ya utani. Hakuelewa mtu katamka kitu gani katika shahada ile kama atakuwa haswali. Hapo tena hakiwezi kuthibiti kulipa chochote kile. Ibada ya funga, ibada ya hija, ibada ya zaka haiwezi kumpatia mtu thawabu kwa sababu ya kuto kuswali. Atakhallufu an salati aljum'ati linnuzha. Pia katika maudhui hii tutakuwa tukizungumzia kuacha kuswali Ijumaa kwa sababu tu ya matembezi. Mathalan, mtu kafikiwa na mgeni, labda mgeni yule mtu wake wa ndani au anamheshimu sana, pengine mgeni yule si Muislamu au Muislamu lakini mgeni haswali, au Muislamu lakini yeye yuko safarini, sala ya Ijumaa kwake si wajibu. Sasa huyu mwenyeji naye anaacha kuswali Ijumaa kwa sababu kafikiwa na mgeni na mgeni anataka kutembezwa. Kwa hivyo anakwenda naye Bwejuu, anakwenda naye Fumba, anakwenda naye wapi kumuonyesha fukwe zilivyo za visiwa hivi na hoteli kubwa kubwa. Ijumaa inampita maskini. Hili ni kosa vile vile ambalo tutalizungumza ndani ya maudhui hii. Katika jumla ya makosa hilo litakuwa limo vile vile. Jumlatun min al-akhta'i, jumla ya makosa allati ambayo jumlatun min al-akhta'i tafutu ala ashabiha, makosa haya yanakosesha wenyewe, zinakosesha thawabu aljumuati, thawabu za Ijumaa, au baadhuhu, au baadhi yake. Baadhi jumla ya makosa ambayo yakifanywa humkosesha mtu kupata thawabu za Ijumaa zote akawa kuzipata, au baadhi yake. Yataka mwenye kwenda Ijumaa yajue haya vilivyo. Imma ataondoka patupu Ijumaa kuipata, au kapata sehemu kidogo tu ya thawabu, na si lengo lake hilo kwamba yeye akachukua kitu kidogo tu. Alipokwenda Ijumaa lengo lake apate kila kitu, aondoke yeye kapata shehena nzuri ya thawabu. Kwa mfano, ni mambo gani ambayo yanaweza kumwachisha mtu kupata thawabu za Ijumaa zote au baadhi yake? Tarku tabkiri, ni kuacha kufika mapema li salati aljumaa, kwa ajili ya hiyo swala ya Ijumaa. Kule kuacha mtu kufika mapema na hana dharura pengine ya kumfanya asifike mapema, pengine hawezi kuikosa baraza yake tu ya kuzungumza, anangojea mpaka muadhini huyo anaadhini ndipo anapokwenda Ijumaa. Na wengine katika sala kwao zaidi, basi mazungumzo ya kidunia, ama ni mipira au siasa au hili na hili, yanawafanya mpaka waone uvivu kwenda kusali Ijumaa mapema. Wanangojea mpaka imamu kabisa anasalisha sasa, na sio adhana. Ina maana kwenye hutuba yeye alikuwa hayupo kabisa, anangojea asikie sauti ya imamu, Allahu akbar, anaanza kusoma sasa. Ataona watu mbio mbio kutawadha, kikiri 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 kikiri. Hili ni kosa kubwa, linaweza kumkosesha mtu thawabu za Ijumaa zote, au kama atapata, atapata kitu kidogo sana. Ni kosa kubwa sana miongoni mwa makosa yatendwayo siku ya Ijumaa. Jambo la pili, tarkul ightisali, ni kuacha mtu kukoga, watatayubi, na kujitia manukato, watasawuki, na kusugua meno.
Lisalati aljumua, kwa ajili ya sala ya Ijumaa, na pengine hana dharura ya kumwachisha hivyo. Kukoga sala ya Ijumaa ni sunna muakkada, ni mwenendo wa Mtume uliokokotezwa katiliwa nguvu, kwa sababu kule kuna mkusanyiko wa watu, na pahala panapokusanyika watu Uislamu umemtaka mtu ende akiwa maridadi, asiwaudhi wengine kwa harufu mbaya za majasho, au kazi yake ni vumba la samaki, asiende msikitini kabla ya kukoga vumba la samaki, atawaudhi watu. Au pengine shughuli zake za kidunia yeye vile vile zinamfanya awe na harufu fulani, asende Ijumaa mpaka akoge. Kuna wengine kukoga itakuwa ni lazima kwao, itaondoka ile habari ya sunna, kwa sababu wana kitu cha kukera, wana harufu mbaya, kwao itakuwa ni wajibu. Kwa wengine pengine walikoga katika sala alfajiri na hakupata mtu mshughuliko wa kumtia majasho mengi, kwa hakika inabakia kuwa ni sunna muakkada. Lakini kuna baadhi ya watu kukoga ni wajibu, lazima akoge. Kuacha kukoga Ijumaa, kuacha kukoga ule wakati wa mtu kutoka kwenda kusali Ijumaa ni kosa miongoni mwa makosa. Imma kuna wengine itawakosesha thawabu za Ijumaa yote, au wengine itawakosesha baadhi ya thawabu. Na vile vile kosa jingine ni kuacha mtu kujitia manukato na uwezo anao. Yataka kidogo mwanamume siku ya Ijumaa anukie kidogo, akate jasho baya, ende pahala panapo mkusanyiko wa watu katika hali nzuri. Na manukato si lazima yawe ni ya ghali yasiyoweza kumilikiwa na yeye, hata manukato mepesi mepesi tu, halo audi nyepesi kabisa ni mtosha mtu kuwa nayo. Au kama alikogea sabuni ambayo marashi yake yananuka vizuri, pengine itamtosha vile vile sabuni ile. Lakini ende mtu siku ya Ijumaa kule binafsi ya kule kujipaka manukato ni sunna, mwendo wa Mtume. Kuacha hivyo ni makosa. Watasawuk, na kupiga mswaki vile vile ni kosa mtu kama hatapiga mswaki kwenda Ijumaa. Na wala siogope kupiga mswaki mtu katika hali ya saum. Mswaki hautengui ibada ya funga wala kuipunguzia thawabu. Abdullah ibn Mas'ud anasema, mimi nimemshuhudia Mtume wa Mungu akisugua meno katika wakati wa saumu, si mara moja si mara mbili, katika mara ambazo la uhsi, siwezi kuzihifadhi mara ngapi, anapiga mswaki mchana Mtume. Kwani kinywa huharibika vile vile wakati mtu anapokosa kuchakua chakua muda mrefu, kinywa huharibika na kikatoa harufu mbaya. Na ile hadithi isemayo la khalufu fami saimin atyabu inda Allahi min rihi almiski, uvundo utokao kwenye kinywa cha mfungaji ni kitu kizuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Uvundo huu haukusudiwa uchafu wa kutokusugua mswaki. Hii khalufu fami saimin ni harufu itokayo tumboni, harufu ya njaa, sio harufu ya mharibiko wa kinywa kwa vitunguu na figili na maduriani. La, vitunguu kwa hakika Mtume hadithi nyingine kasema, aliyekula mti huu, yani kitunguu, ikiwa thum au cha maji, anasema Mtume, wajibu wa kuja kusali jamaa utamuondokea, asije katika kusali msikitini kwetu. Mtume kakataa mtu asije, atatuudhi, kinywa kimeharibika. Vitu kama figili vile vile vinaharibu kinywa sana, na vyakula vingine kama duriani na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo saumu haibadiliki au haipungui thawabu kwa mtu kusugua meno. Yataka mtu asugue meno kila mara, hususan wakati wa funga. Huo ni wakati ambao mtu anamkaribia Mwenyezi Mungu zaidi kwa adhkari mbalimbali na kusoma Qur'ani. Chatakiwa kile kinywa cha msomaji wa Qur'ani kiwe ni kinywa nadhifu safi. Ila maulamaa wametofautiana tu katika utumiaji wa dawa ya meno tu. Wako baadhi ya maulama waliona haiharibu kitu, kwani haiendi kinywani ukaimeza. Na wako baadhi ya maulama wameona kidogo bora mtu aache kwa mchana, atumie asubuhi asubuhi tu. Kwa hakika hakuna hoja yoyote ile madhubuti inayoweza kumkataza mtu, bali ni rai tu ya baadhi ya wanavyuoni. Jambo jingine sasa Tutakalolizungumza katika maudhui hii ya makosa yafanywayo ndani ya sala ya Ijumaa na kutilia mkazo habari ya watu walioacha kuswali Ijumaa. Kosa jingine tutalizungumza alkalamu, mazungumzo, maneno, wa adamu listimai, na kuacha kutega sikio kusikiliza, li khatibi aljumaa, kumsikiliza khatibu wa Ijumaa, watu wakawa wanazungumza mambo ya kidunia. Hili kwa hakika ni kosa kubwa ambalo hili Mtume kaliweka kwamba ni jambo ambalo linaweza kumuondoshea mtu thawabu za Ijumaa yote, kama tutavyoona huko ndani tukiingia, tukifika kwenye maudhui hii. Sasa hivi ni tamhidi, tunataja baadhi ya mambo ambayo tutayaona katika fani hii, katika maudhui hii. Kuzungumza mtu mambo mengine mbalimbali wakati imamu anahutubu na akawacha kumsikiza imamu, akamfanya kama hana maana, mpumbavu kabisa, ni kosa peke yake hilo. Na kosa hili ni kosa ambalo linafisidi Ijumaa yote. Kenda kutembea tu, kenda kucheza mtu, thawabu za Ijumaa hazipo. Pia wafihi, na ndani yake jambo hili inapatikana ad-dawran, mizunguko ya baadhi ya watu, ala nasi, wanazunguka kwa watu, bilmai, kwa kuwapa maji ya kunywa. Mathalan ni siku za kula mchana, baadhi ya watu wanahisi kwamba watu wako mbali na maji, kwa hivyo wao kazi yao kubwa wanaoifanya ni kukaa na gilasi za maji mikononi, yupi anataka maji ampelekee, wakati ambapo khatibu wa Ijumaa anahutubu. Ni kosa kubwa, na hili si kwenye Ijumaa tu, bali popote panapozungumzwa waadhi, panapotolewa waadhi wa kidini ya Kiislamu, haifai kuna wengine wanagawa halua wakati msemaji anaendelea kusema. Ni kuyadharau anayoyasema yote hayana maana na yanakosa msikilizaji, na pengine ni muhimu mno. Pale itakiwavyo dhifa zote zizuiliwe kwanza, akimaliza kuhutubu watu wanaweza kuendelea na dhifa zao, bali wanaweza kugawana dhifa wakati wa nyimbo za kasida bora zaidi. Lakini wakati wa adhi unaendelea masala mengine kabisa, nyimbo zinakuimba bali na wagawane dhifa zao wakati nyimbo zinakuimba, kasida tu, watoto wadogo pale wanaimba kasida, lakini wakati waadhi unaendelea haifai kabisa watu kushughulika na maji. Akitaka maji mtu atainuka mwenyewe, enda kanywe maji. Wabisunduk, na wengine wanazunguka na visanduku, lijam'i at-tabarruati, kwa ajili ya kukusanya sadaka. Sadaka ni bora ziwekewe wakati wake maalum. Watatangaziwa Waislamu kwamba baada ya swala wakusanyaji wa sadaka zetu wako pala kadhaa, kila atakayetoka anapenda kutabaruki basi akatabaruki pale. Lakini wakati khatibu anaendelea na khutba, visanduku kupita kwa watu watie tabarrui, itaondosha intidham, itaondosha heshima ya khutba ya Ijumaa na mambo yataharibika. Hilo ni kosa vile vile. Tahadduth arrajulaini, vile vile kuzungumza watu wawili, maa baadhihima wal imamu yakhutub, baadhi yao wanazungumza wakati imamu anakhutubu, ni kosa vile vile. Kosa kuzungumza watu gurupu au watu wawili wamekaa jirani wanafahamiana, wameitafuta kona msikitini mbali huko uchochoroni ili wasionekane, hata kama watapanda juu labda mtu hawaoni, lakini wakati imamu anakhutubu wakileta mazungumzo yale batil, swala ya Ijumaa yote. Wamemdharau Mwenyezi Mungu, wamemdharau mtume wa Mwenyezi Mungu, wamedharau mafunzo ya dini yote wakizungumza wakati imamu anakhutubu. Pia tutataja mambo mengine kuhusiana na atasbihu wa qiraati alqurani, mambo ya tasbihi na kisomo cha Qurani, wa raddi salami, na kujibu salamu ya watu wao salamu, wa tashmiti alatis, na kuhusu kumtakia rehma aliyekwenda chafya, wal imamu yakhutub, wakati imamu anakhutubu tutazungumza habari yake vile vile, kuwa ni kosa au ni jawaz, tutaona ndani yake vile vile. Annaumu, pia vile vile usingizi, mtu kalala kabisa, Wal imamu yakhutub, na imamu anakhutubu. Itakuja habari hiyo vile vile, kwani aliyekwenda Ijumaa kama atakuwa kenda kulala kule wakati imamu anakhutubu ameshaharibu kila kitu, hakuna haja tena. Ajitahidi wakati imamu anakhutubu mtu ajikurupushe. Na Mtume kawaambia masahaba waliokuwa wakisinzia sinzia wakati na khutubu, kamwambia ondoka pahala palipokaa, kaa pengine. Dawa kubwa ya kumshinda Ibilisi ni hiyo. Ukishaona usingizi huo unakuja sasa kwa nguvu, ondoka ulipokaa, tafuta pale pengine ukae. Ukikaa sasa mara ya pili unakuwa smart, ni tabu kukuchukua tena, na muda mfupi tu hutuba, si kama utakaa kutwa pala pale, la, muda mfupi tu. Ukiona na kuzidi usingizi, ondoka kidogo, kaa pale pengine. Kwa ajili hiyo Mtume kaona kwamba ni kosa, anaondoka mtu patupu, hasikii kisemwacho. Na ule ni mkutano wa Waislamu wiki baada ya wiki, anatakiwa mtu asikie kitu kama ni hidaya imsaidie wiki nzima, anakuwa nayo ile inamuongoza. Al-istidbaru, istidbaru al-imami, vile vile tuzungumza kosa la kumpa mgongo imamu, wal qibla, na kukipa mgongo kibla. Wal imamu yakhutubu, wakati imamu na khutubu yatakiwa kidiscipline, kihishma, hata kama si mambo ya dini, yoyote yule ambaye anakhutubu anataka anaosema nao wamtizame, hata kama uko pahala humuoni khatibu wala hakuoni, basi pale kwa hakika ujue Mwenyezi Mungu anakuona wewe. Yataka ukae kwa heshima na adabu na uelekee kule kibla, uelekee upande ambao yuko imamu. Ndiyo heshima ya kukaa kwenye khutba za Ijumaa. Kwa kipa mgongo kibla, kumpa mgongo imamu, kwa hakika ni kosa jingine. Al-abathu bil hasa, kuchezea chezea mtu vijiwe vijiwe, wasabha, na kuchezea tasbihi yake alionayo mkononi ile, wanahwihima, na vitu kama hivi, mara kakata kuche, mara kachokoa meno, mara kafanya hivi. Wal imamu yakhutub, na wakati imamu anakhutubu ni kosa jingine vile vile. Sheti pale aache kile kitu, na mkao anatakiwa akae pale mkao heshima na taadhima, si kuonyesha kwamba kadharau, kanyosha miguu, kabeza khutba yenyewe. Akae mkao waliokuwa wa kiheshima. Takhati riqab, na vile vile kukiuka shingo za watu siku ya Ijumaa. Wa idhai nasi, na kuudhi watu wakati mtu kachelewa, anapita kipembua, tena hana heshima hata kidogo, anamlazimisha mtu ainame, inama inama, na mkale la kwa yeye, na atamtukana mtu kama atafanya kidogo kaidi ya kusikia vizuri. Na wakati kachelewa, alikuwa yeye afike mapema, awahi nafasi ya mbele au pale anapopataka. Kukata shingo za watu siku ya Ijumaa ni kosa jingine vile vile, na kuudhi watu kwa maudhi yoyote utakayowaudhi ni kosa kubwa siku ya Ijumaa. Pia sunnatul jumuatul qabliya itakuja katika maudhui hii kwa wenye vitabu Akhtaul Musallina, na wazindua tu ya kwamba sasa tuko katika ukurasa nambari 314. Kitakuja habari ya sunnatul jumuatul qabliya kuhusu sunna ya Ijumaa ya qablia. Je, sala ya Ijumaa inayo qablia? Tutagundua kwamba hilo ni kosa vile vile wanalifanya watu wengi duniani, maelfu kwa maelfu, kwamba Ijumaa wanaisalia kablia, yani ukisikia adhana pale, na misikiti mingi duniani wanaweka adhana mbili kama alivyoanzisha Sayyidina Uthman bin Affan. Lakini adhana mbili alianzisha Sayyidina Uthman bin Affan, hakuadhini msikitini, alikuwa anakwenda sokoni kuambia watu kwamba sasa jamani, wakati la kurubia, na Qur'ani imesema wadharul bai'a, muache biashara sasa, ondokeni hapa. Basi kama ni mwenendo uliorithiwa, watu waende kule marikiti sokoni wakaadhini na kuwakumbusha watu kwamba sasa hivi waache biashara. Ama misikitini si sunna ya Mtume kuadhini mara mbili, sunna ni mara moja tu. Kwa hivyo inapoadhiniwa, kwa kuwa adhana ya mwanzo yatoa mwanya pale kabla ya khatib kupanda kwenye membari, watu wanadhani kwamba ni wakati wa kuswali kablia, na dalili zao wanatoa kwamba iko vile vile sunna ya kila anapoadhini muadhini kuswali rakaa mbili. Katika Ijumaa inakuwa vigumu, haipatikani hiyo, kwa sababu baada ya adhana tu inafuatia khutba pale pale, na kitakiwacho kwa mtu pale ni kusikiza khutba, isipokuwa kuhusu swala ya tahiyatu almasjidi, ama hiyo hukumu yake nyingine kabisa.
Lakini Ijumaa haina kablia, na hayo yote mengi zaidi tutayaona tutapoingia ndani ya kitabu. Pia itafuatia akhtaul musallina, kosa la wenye kusali fi salati tahiyati almasjidi, kuhusiana na swala maalumu ijulikanayo tahiyatul masjidi yaumul jumaa. Wengi hawaifahamu umuhimu wake, hii wanaiwacha. Akifika mtu kapoteka, Mtume kasema idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Heshima za msikiti, atapoingia mmoja wenu msikitini asikae kitako tu mpaka aswali rakaa mbili. Na kwa upande wa siku ya Ijumaa, rakaa mbili hizi za kiamkio cha msikiti zina nafasi yake maalum. Mtume aliyakhutubu wakati imamu anakhutubu ni kosa vile vile, wewe uziswali tu rakaa mbili hizo. Hathul khatibu, tunazungumzia vile vile himizo la khatibu lidakhili, kwa mtu aliyeingia msikitini, ala tarkiha, juu ya kwamba ameacha kuswali tahiyatul masjidi, yataka imam anaweza kukatilia mbali hutuba yake pale kwa kusema naye yule, kama alivyofanya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuacha kwa hutuba mara moja ukazungumza na mtu ambaye umemuona huyo ameingia na amekaa kitako hakuswali tahiyatul masjid. Aljulusu, na kuna wengine wanaacha kuswali pale walipoingia, watakuja kuziswali wakati gani? Anapokaa imam kitako baina hutuba mbili. Kosa jingine hilo. Tutazungumza aljulusu, kukaa kitako mtu akiingia msikitini, halafu wa salatuha inda qu'udi alkhatibu, atakuja kuzisali tahiyatul masjidi wakati wa kitako cha khatibu, baina alkhutbataini, baina khutba mbili. Ni kosa jingine vile vile hilo. Taakhiruha, kuchelewesha rakaa mbili hizo, liijabati almuadhin, kwa sababu tu ya kumjibu muadhini, washuruu fiha, na kuziwekea sheria hizo mbili, inda badai lkhatibi, wakati khatibu sasa anaanza kuhutubu, lilkhutbati khutba. Mathalan kaingia mtu msikitini, muadhin anaadhini, akaona kwamba niitikie kwanza adhana, wacha kwanza nisali kwanza hizo, halafu anakuja kuzisali wakati ambapo imam anahutubu. Tutazungumzia jambo hilo vile vile kuhusu vipi jawaz au ni khatia. Kisha itafuatia jumlatu min akhtai lkhutabai, mkusanyiko sasa wa makosa yanayofanywa na makhatibu wenyewe. Itakuwa tamhid akhtau lkhutabai, makosa ya makhatibu alqauliya, kwanza ya maneno. Halafu itakuja akhtau lkhutabai alfiiliya, makosa ya makhatibu kwa vitendo, wakivifanya pale wanapohutubu pale inakuwa ni kosa. Akhtau lkhutabai, na tena kuna makosa vile vile ya makhatibu fi salati aljumaa, ndani ya sala ya Ijumaa yenyewe. Kisha tutamalizia akhtau lmusallina, makosa ya wenye kuswali fi sunnati aljumuati albaadia, katika hii sunna ya Ijumaa baadia. Lakini Ijumaa inayo baadia. Sasa kuna makosa wanayofanya watu katika sunna ya Ijumaa albaadia. Hayo yote insha Allahu taala, hii ilikuwa tamhidi tu. Tutakapokuja katika darasa nyingine tutakumbushana sasa yaliyomo katika hayo tuliyoyataja. Wakati huo wenye kitabu waweke tayari kitabu chao, ukurasa utakuwa nambari 315. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada, wa hayyi lana min amrina rashada, wa hayyi lana min amrina rashada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.